Karibuni. Karibu bosi.
Unajua, unapotaka kwenda sehemu fulani, basi ni vyema ukamuuliza mtu ambaye tayari alishakuwa kule ama yuko kule bado. Hongera sana, umepata mtu sahihi kwenye maisha yako.
Vipi Bikawi? Mbona sijakuona sokoni leo?
Wewe acha tu. Sio hela ya sokoni tu. Yaani huko nyumbani kwenyewe mdogo wako anaumwa tangu juzi mwanao. Anaumwa mwanangu. Eh? Hata hospitali sijampeleka ninavyokuambia. Hapa anakula tu midawa ya ovyo ovyo. Nachukua hili nampa, na wengine wanasema sijui mfushe, wengine sijui muogeshe mavumbasi, wengine yaani tafarani, hata sielewi hapa. Nimedata kabisa, nimechanganyikiwa mwenzio.
Pole sana sasa. Na ndio maana kuona umekuwa mnyonge leo. Umepoa, umepoza. Machao anakuambia umepoa. Umepoa Bibi Kawia. Pole sana.
Sasa nalaga ndugu yangu. Halo mawili. Nzuri. Umenishtua, niambie. Wala usijali. Oh, wow. Hey. Ah, sawa ndugu yangu.
We mama wili, we ndugu yangu, nadhani unajua mwenyewe tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe. Tena nashukuru ndugu yangu kwa kunikumbusha, maana kichwa chenyewe kina mambo mengi, nafikiri ungangano. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, yaani mimi shughuli ya mwanao ndio sawa na shughuli ya mwanangu mimi, yaani mwanao wewe ni mwanangu mimi. Kwa hiyo dada, mimi sitoweza kukosa, nakuja. Wala usijali mama wawili, ninavyokuambia hicho kijola niletee. Si umesema 80 eh? Aya. Aya, kama 80,000 wewe mpe mtoto aniletee. Alafu mimi ndugu yangu kwenye hiyo shughuli nitakuja, nataka watu nakwambia niwashangaze, wabaki midomo ha, majirani wakose vya kusema. Haya, asante jamani, na wewe pia. Mawili udugu wangu. Ndugu yangu, lazima tukumbukane tulipotoka sio mchi. Alhamdulillah.
Hela ya sherehe shilingi 80,000 unayo. Ila nyumbani mtoto anaumwa hoi hai. Na huko tu wanataka kuchangia sherehe.
Vya kuhusu
Ah, basi basi basi.
shobo tu.
Ah, tusameane. Ila leo nikwambie ndugu yangu, udugu. Leo sokoni vitunguu vilijaa vipya. Wateja wenyewe mpaka wamechagua misaza bwana. Wameshindwa wenyewe mpaka wamevikimbia. Sio vile vya kugombana. Kwa hiyo wewe ungekuwepo ulikuwa unakamata maloba na maloba kwa 80,000 yako ya sherehe.
Ina maana hapa mimi nilikuwa naongea hujanielewa au? Nilikuwa naongea Kiingereza, eh? Nilikuwa naongea Kimasai, Kisukuma au Kikwavi mpaka unielewe. Si nikwambia mimi mwanangu anaumwa au? Hebu toka huko kapange midude yako itaozea kwenye migunia kule. Jiangalie. Mama wawili we, yaani nashukuru kwa kunikumbusha hii shughuli mimi nilivyoipania. Hey! Ah, watamjua Bikauye nani? Nakwambia nitaenda, nimejipanga. Wallahi na hilo dela nakwambia yakija labda niende sijui niende nikashefu vipi sijui. Maana nataka niwe mpana kama panzia nakwambia. Ah, mama wawili nisubiri kwa hamu tuje tuwaonyeshe show majirani, waache midomo wazi kama vituo vya polisi. Mwa, mama wawili mwa. Asante. Haki ya Mungu hapa tena nataka kukaa kwenyewe naona pachungu. Sijui nishike nini, sijui niache nini, maana keshanipa miwasho washo. Utafikiri nimetembelewa na chavi chavi. Mama wawili. Ah, mama wawili ingia kati.